Naam, barabara kabisa, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Radio Bayana. Mimi ni mdarisi mdadisi, niko hapa katika kaunti ya Lamu, na kumbuka hapa kaunti ya Lamu ni mojawapo ya eneo jimbo Katoliki la Malindi. Sababu kuu ambayo imefanya niwe hapa ni kwamba Baba Askofu wa jimbo Katoliki la Malindi, Mwashamu Wilbard Kitoko Lago anatarajiwa kuwa hapa siku ya Jumamosi. Ukiangalia kanisa ni St Jude Thaddeus Catholic Church Muhamarani. Baba Askofu anatarajiwa hapa siku ya Jumamosi na atakuwa na shughuli ya kupeana kipaimara hapa, na pia Baba Askofu atakuwa na shughuli ya kufungua mradi wa maji katika parokia hii ya Muhamarani. Pia Baba Askofu anatarajiwa kuwa na shughuli zingine za kiutume katika dinari ya Lamu. Kwa hivyo atakuwa na shughuli nyingi hapa. Kumbuka parokia ya Muhamarani iko chini ya Baba Paroko Padre Wilfred Omusaki ambaye anasimamia hapa. Tukiangalia, mpiga picha wangu tafadhali, tukiangalia unaona vile matayarisho yanavyoendelea. Ukiangalia hapa wazee wamejitolea kwa ajili ya usafi wa kanisa hili kwa sababu tunatarajia Baba Askofu atakuwa hapa. Nitazungumza na wao mawili matatu, kwa hivyo kama mpiga picha wangu anaweza kuja nisikie maoni yao vile wanatarajia Baba Askofu. Moja kwa moja tuko ndani ya Radio Bayana. Mnaendeleaje jamani? Salama sana.
Salama, ni matayarisho
Ni matayarisho tu ya ujio wa Baba Askofu siku ya Jumamosi.
ya Baba Askofu ya Jumamosi, sherehe ya Family Day yetu ya parokia.
Aha. Labda mnatarajia kipi wakati Baba Askofu atakuwa hapa?
Tunatarajia angalau kama ni hii misheni yetu iweze kupandishwa bei ni juu ni ngazi, tuwe kama parokia.
Aha. Aha. Aha.
Kisha tuna mambo kadhaa kama haya, hii ile nyumba yetu kuna sehemu tumebakisha bakisha baada ya kuchangia Wakristo.
Aha. Aha.
Hiyo tunaomba mkono wa Baba Askofu kama baba yetu wa jimbo.
Asante sana.
Sasa
Haya, pia tuko nao wazee wetu hapa. Labda tukirudi kwako, unaitwa nani na shughuli zako hapa kanisani gani?
Kwa majina naitwa Geoffrey Gituma, ni mshiriki wa hapa Muhamarani. Hapa ndio nashiriki mimi, kwangu ni hapa Kibaoni.
Aha. Ujio wa Baba Askofu, matarajio yako siku ya Jumamosi?
Matarajio yangu namsubiri hata nimuone na aje hata atubariki.
Awabariki.
Atubariki.
Shukran sana.
Asante.
Na pia tukiangalia hapa kuna mradi wa maji ambao Baba Askofu anatarajiwa kuzindua hapa katika jimbo. Kuna huu mradi wa maji hapa ambao Baba Askofu anatarajiwa kuuzindua. Labda uzinduzi wa mradi huu wa maji unatarajia yapi?
Katika huu uzinduzi wa mradi tunatarajia tupeleke mbele kuanzisha miradi kama hii ya mandizi na mingine mengi ambayo itaweza kusimamisha parokia na pia kusimamisha mapadri wetu wanapokuja. Mimi kama kiongozi ndiye moderator, naona itakuwa ni baraka kwangu, maana itarahisishia Wakristo mizigo ambayo iko mingi, kwa hasa ukizingatia eneo hili limekuwa na shida nyingi kama ya sababu na nini na nini. Hivyo Wakristo wetu wengi wamepotea na hawako stable. Hivyo ni mradi ambao naona utatupiga njeki kutuendelezea parokia na pia Wakristo wapumzike na mizigo ya kusimamisha kigango.
Tumeambiwa kwamba huenda pia akafungua nyumba ya mapadre. Labda kwako unaona hii itakuwa ni hatua nyingine katika jimbo.
Haki kama kuna kitu kitakuwa kimetufaidi ni hiyo kufungua ile nyumba, maana padre wetu ataweza kufanya huduma akiwa karibu, ataweza kuhudumia Wakristo kwa njia zote, Wakristo mbalimbali, na hata ataweza kuangalia na kubarikisha area hii yetu, hasa wananchi ambao wako eneo hili. Itakuwa ni kivutio, maana katika hii ikiwa mission na padre yuko hapo, tunatarajia maendeleo kama vile tunayaona kule Mpeketoni yaliletwa na mapadre Maana najua wananchi hata kama ni madhehebu zingine wanatambua umuhimu wa padre kuwa karibu na wao.
Natarajia Baba Askofu siku ya Jumamosi akuja, maana kuna watoto wetu wanapewa kipaimara. Pia tuko na sherehe ya family budget, tuko na harambee siku hiyo. Kwa hivyo ni furaha yetu, tuko hapa tunajitayarisha ili kupokea Baba Askofu. Na pia kuna mambo kadhaa atakuja kufanya, kubariki maji yetu, kubariki nyumba ya fadha wetu. Haya yote tunatarajia ni kwa sababu fadha yetu anakaa mbali, kwa hivyo akikaribia karibu tutakuwa tuko na furaha. Hiyo ndio matarajio yangu.
Kwa hivyo mtazamaji na msikilizaji wa Radio Bayana, matayarisho na ujio wa Baba Askofu hapa katika parokia ya Muhamarani unatarajiwa kuwa ni ziara ya kiuchungaji ambao utaleta mabadiliko sana katika parokia hii ya Muhamarani. Kutoka hapa Muhamarani, kaunti ya Lamu, mimi ni Mdarisi, tuonane tena wakati mwingine.